Satisfied because we qualified for final is our objective. I think we understand, for example, today we cannot use our strategy, for example, Samba, stay with the ball in opponent field because the field is not the same in Dar es Salaam, okay? It's very difficult for us about this point, okay? It's not good for us about our style, Samba, ball possession, but every time I respect too much my opponent, but our opponent play just in counter-attack. And Simba play every time with the ball, build reaction, good compactness in middle field, don't have space between three lines, and give priority. I repeat again. I like too much play final third off the field. You know, it's different play counter-attack, long pass. It's not Simba style. About that, I'm very happy because in second half I changed my team. We play more aggressive with the ball, okay? And we lose three opportunities inside the box. And after penalty, congratulations for our players, congratulations for our goalkeeper, Ali, because sometimes penalty is lucky, it's not talent. But congratulations everyone. But I think the best team today qualified.
Coach, since you arrived in Tanzania, you have not won any trophy. And this will it be your first time maybe? Do you think Simba can win this trophy?
Listen, I am very happy because I have a one derby next weekend, okay? I think the more strong team is in Tanzania. Go play, okay, next Sunday. But listen, I am here 7 months. I am very happy because I qualified in card final, and with me, in 1st January until last season, the last month before holiday, the Simba with me beaten. It's very good, okay?
Coach, you are going to face Yanga.
Wait, my friend, wait, wait. I don't finish here my answer. Okay, okay. Please listen. I think it's very important. Play well. Okay. I prepare Simba for play well because we have talent, we have good players. We cannot use long pass, counter-attack. No, no. We build our action and finish our action in opponent field. About that, congratulations everyone. Congratulations for some new players and our experienced players because it was very, very important today for our victory for final.
Coach, you said that your team played very well and you created more chances and you didn't score at all in the 9 minutes. So what was the best? What was the mistake? Was it individual mistake or was it a technical mistake? And you are going to face Yanga also. Do you think you are going to win this tournament?
Okay, good question. But I go repeat. This field is not the same in Dar es Salaam. Okay, and Simba have they style play with the ball, ball possession, Samba. We cannot today use this strategy. You know, about this, I think I am happy because I have too much long pass, but my opponent give priority for long pass counter-attack. In Simba, every time building our action for score goal. It's different about that. Was difficult game, yes, because the team is have experienced players. It was a strong team too. But I think in final was correct. Yes, yes. Listen, Simba Young next Sunday. Okay, wait. Samba. Every time Samba is valuable.
Fainali mnakutana na mtani wenu.
Furaha kwetu, furaha kwetu. Mechi ilikuwa dume, mechi mapambano yamekuwa, unajua unapocheza na timu ndogo timu zinakuwa zinakamia kamia, na washajua Simba ni timu ya aina gani kwenye CAF. Kwa hiyo ina maana wanakuja kuonekana kana kwamba wanaweza. Kwa hiyo Mungu amejalia tumeweza kuqualify kwenda kumkamata mtani wetu ambaye tulikuwa tunamtafuta siku nyingi, na akiwa na kombe letu analo yeye. Kwa hiyo tunalihitaji sasa tukamchukulie, tumpokonye kama mtoto mdogo, ili turudishe kombe letu ambalo aliochukua msimu ulioisha.
Salama, unakubali kwamba game ya leo ilikuwa ngumu, kipute kilikuwa kigumu kweli kweli?
Umeona, wamepanga beki, wamezuia vizuri mipira ya juu, umeona wanakwenda juu, lakini umeona ndani walikuwa wanapambana, wanacheza na timu kama hizi. Ukikutana kwenye uwanja kama huu Ya hapa usipate ile kara, ile pichi kama ya kwa Mkapa kidogo inakuwa mtihani. Wanajua kupambana na wachezaji wakubwa, wanaogopa injury na nini, lakini yote kwa yote tumefanikiwa, tumekwenda kwenye hatua ya matuta, tumefanikiwa kushinda. Kwa hiyo tunapokwenda sasa ndio ile kufa na kupona, tunahitaji tukalichukue kombe letu. Kombe letu analo nani? Analo mtani.
Mtani baada ya mechi ya jana alikuwa anaomba akutane na nyinyi. Mzaramo, zile dua zilikuwa za kweli au zilikuwa za nafiki zile?
Huyo alikuwa machoni yuko na wewe, lakini moyoni alikuwa anakwepa. Leo alikuwa wanashangilia, wakajua kwamba Simba ndio ile ambayo kipa Ali Salim hawezi kufanya chochote, lakini tumesajili kocha mzuri wa makipa, amemtengeneza Ali Salim. Umemuona leo alichokifanya, mashine kali kabisa, kaenda kunaniu, lakini kwenye goli amekuwa anatisha. Ile yote ni matunda ya viongozi, wameweza kutusajilia kocha mzuri wa makipa na kuweza kumjenga Ali Salim kutisha kwenye goli lake na kuweza kufanya makubwa yale ambayo ulioyaona.
Mzaramo, Simba ilivyocheza umeridhika lakini?
Nimeridhika. Mechi ilikuwa ngumu. Hao Singida nao walikuja. Ujue Singida sio ya kuidharau. Singida juzi kacheza mechi na Coast, kacheza kirahisi. Ina maana anakuja kucheza mechi ngumu, hajakuja kupambana. Lakini umeangalia mechi kacheza na AS Vita, kapambana 2-1. Umeona? Na Singida anapotaka sasa hivi anashiriki kimataifa, sio timu ndogo ya kubeza. Umeona? Kwa hiyo Singida timu nzuri, wamekuja wamepambana, lakini kwa ukubwa wa Simba ndio hivyo tumepata matokeo sisi, yeye amerudi. Lakini sio kwamba Singida kuna ni Singida wachezaji wake wote wameenda kupambana, na ukiangalia wachezaji wengi ambao waliokuwa wameruzi kwetu ndio tumewatoa wako kule, baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo wamekuja kuonyesha kwamba wao pia zaidi, ndio hicho kilichotokea.
Baada ya kipindi kirefu Mzaramo, leo tumeweza kushuhudia kurejea kwa Moses Phiri bwana. Furaha yenu ipoje na mategemeo yenu ni yapi katika mchezo wa fainali?
Moses Phiri alikuwa mgonjwa. Moses Phiri alikuwa mgonjwa. Nakumbuka tulivyoenda kucheza na Azamu mazoezini nilimuona amefanya kidogo tu pale pale akaumia, amevaa raba zake akabidi akae nje. Kwa hiyo Moses Phiri alikuwa ni mgonjwa. Sasa hivi sasa kwa mashabiki wa Simba na nani wale wanaopiga kelele wanaanza kumuona sasa Moses Phiri anarudi. Na sio kurudi arudi hivi hivi tu. Kwenye Simba, kikosi cha Simba sasa hivi kila mchezaji ajitahidi sana. Huyo huyo Moses Phiri wanayomwombea kupangwa ajitahidi sana. Umemuona Miquissone kaingia kauwasha kweli kweli, lakini ukimwangalia Wilson Baonana amewasha kweli kweli. Kwa hiyo kila mchezaji, unajua kuna Chama hakuwepo leo, mechi ijayo yupo Mwamba wa Lusaka. Kwa hiyo nayo anataka namba, lakini Saido anataka namba. Kwa hiyo kila mchezaji Haubil Kramo, ndio nakwambia Haubil Kramo nayo anataka namba.
Kramo umemsahau Kramo.
Kwa hiyo kila mchezaji anataka namba. Kwa hiyo unapokwenda pale lazima ugangamale. Unamuona Kibu mkandaji, anakwenda sasa hivi anapambana, unamuona anaonyesha vitu, kasi, nguvu, dribbling ya kukimbia na mpira kwa nguvu, umeona kwa kukonoa mmoja mmoja, anawakokonoa akimchukua huyu kamchukua huyu, anakwenda akipata nafasi ananyuka ya kweli. Umeona? Kwa hiyo ina maana kila mchezaji ni mzuri. Kocha ana wakati mgumu sana wakati huu. Unatakiwa sasa kutengeneza timu yake vizuri, na timu ule mstari wa mbele tumeuboresha, viongozi wameboresha. Kwa hiyo kocha anatakiwa kukaa na wachezaji.